Shakupata tayari mchango. Kwa hakika. Mambo ni good good. Tena shali langu. Wewe nani bro? Samani, samani bro. Nisamee bro. Nisamee, samee kaka. Unani huyu? Nisamee bro, samani. Samani bro.
Ni nani amekutuma?
Nipendeshia miliponza, nisamee bro, nisamee. Ni tamaa tu hizi.
Ni tamaa eh?
Nisamee bro. Nisamee bro, nisamee.
Aondoka.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu, maumivu ya kijiji.
Shangazi. Shangazi.
Nini tena Lisa?
Shangazi. Na taarifa njema. Kaka amerudi.
Sasa sister, nadhani hapa tutakutana baadaye. Inaelekea maskani hivi nikamwangalia mwanangu Galo, maana nilimwacha na hali mbaya.
Sawa, mpe pole.
Haina noma. Basi baadaye sister.
Sawa.
Poa, baadaye.
Mwanangu, umeniletea taarifa njema sana. Hem, njoo ukae upumzike.
Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji.
Hivi mama vipi?
Mwanangu, vaa kitenge.
Nisikilize. Kwa unavyoniona mimi nataka vaa kitenge hicho. Hivi unanionaje mimi wewe? Unanionaje kwanza wewe? Eh? Unanionaje mimi wewe? Au umekuwa designer wangu sasa hivi?
Hapana mwanangu, umepita eneo la kanisani hapa.
Wewe mama nisikilize. Ukiona siku nyingine nakubamiza vibao wewe. Usinichanganye, umesikia wewe?
Haiwezekani kabisa kijana. Ina maana huyu kijana anataka kutuzidi maarifa eti.
Mzee, ikae siwezi aisee. Sijui imekuwaje pale. Yule jamaa ametokea corporate kama alivyo watu wawili. Yaani vile vile. Yaani yuko sembili, yani sielewi hapa. Ni short kazi na kunishinda hii. Yaani mtu mmoja amekuwa wawili vile vile ni corporate. Sasa mimi sijui yani ilikuwaje kwaje yani.
Huko niko toka nimeshavurugwa. Umesikia? Tena unikome. Na ukiniona siku nyingine kaa mbali na mimi, umesikia?
Eh, Mungu. Kitenge. Kistiri mwanangu.
Hivyo mama, kwa unaponiona mimi naweza nikavaa mtenge kama huo mchafu? Hivi niangalie juu mpaka chini kwanza, niangalie. Mimi naweza kuvaa kitenge kama hicho? Na ukiniona siku nyingine naomba unikatae kabisa, unione kama kituo cha polisi. Umesikia wewe mama? Usinizoee.
Mwanangu, vaa kitenge.
Wewe mimi sio kuvaa kitenge. Hivi kwa unavyoniona mimi naweza kuvaa kitu kitenge? Wewe vipi wewe?
Watokee watu wawili wakati kijana yupo mmoja.
Mzee, nakwambia ni shida hii kazi. Naona kabisa nipoteza maisha yangu. Naweza kanipoteza kabisa uhai wangu. Sitoiweza kabisa ni mzee.
Haiwezekani akatushinda huyu kijana. Hapana, nimekataa kabisa.
Ah, mzee, hiyo kazi hapana hiyo. Mimi ngoja niende mzee, nikuache.
Sawa.
Ngoja niende mzee.
Sawa.
Yaani wewe kaka nakulazimisha hadi kwenda kuoga eti?
Kwani mimi sijui? Na utanivutaje mimi? Utanivuta kama lipunda. Mimi nimekuwa punda?
Sasa ndo twende tukaoge sasa.
Kwa nini sitambui muhimu wangu wa kwenda kuoga? Ina maana tokea mimi mtoto nazaliwa, wewe ndio ulikuwa unaniogesha? Siku nyingine usinivute. Afu tambua mimi ni kaka yako. Sijui umenielewa?
Sasa wewe hadi tunavutana kwenda kuoga. Kama wewe unakwenda unajitambua, kwa nini usiende kuoga wewe mwenyewe?
Jeje oh jeje. Jeje oh jeje. Daddy.
Me I want to party.
Daddy.
Me I want to party.
Daddy.
Me I want to party.
Asante.
Unebali.
Nakupa onyo. Sitaki kunivutavuta bwana, wewe vipi?
Twende tukaoge sasa.
Hiyo. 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 Mvua ya mandazi. Mvua ya vitumbua. Nini wewe? Mvua ya mandazi. Leta jaba, leta jaba tukinge mvua ya mandazi. Leta jaba, leta jaba.
Sasa kuwaleta hapa kuhusiana na huyu kijana anayejitapa mtaani na kututefyenga. Najua mmekuja vijana kabisa, vidali maziwa yamejaa. Leo ni siku yake kabisa, anapenda kupita sana hii njia. Akija hapa tunammaliza. Naona kama anakaribia hivi.
Huyo anakuja. Ila mimi naweza nikaanza hata na kidali au shingo.
Kana wewe unafanya makusudi.
Leta ndoana, leta ndoana, leta ndoana. Umesema tukavue samaki. Leta ndoana, leta ndoana, leta ndoana.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia.
Kwa hiyo mmeungana ili muweze kunidhibiti, si ndio? Sasa kama mnaweza, jitokezeni ili niwaonyeshe na mimi kitu ambacho sijawahi kuwaonyesha kuliko kile ambacho nimewaonyesha. Kwa hiyo mnakaa kupanga mpango kwa ajili yangu, si ndio? Mnafurahia watu wanavyoteseka, si ndio? Sasa kama nyie ni wanaume kweli, jitokezeni. Jitokezeni! Natisha mimi.
Wewe kwa nini hujaenda kumtefyenga? Amepita kabisa hapa.
Lakini mimi nilikuwa najua tuko na mkuu hapa, wewe ungejitokeza. Nimeleta kabisa cha kumtefengea hiki hapa, lakini hata mmoja aliyejitokeza hamna. Kwa maneno aliyoongea hapa, nafikiri kuna mtu angejitokeza.
Mbona mkuu alisema ataweza? Kwa nini asingejitokeza?
Kijana kaja kabisa kidali, namuona alivyotulia na shoka kabisa, ameshindwa kuondoka na kidali. Mimi ningeweza wapi?
Ah, mkuu, hata mimi pia nina hasira naye huyu kijana. Nikikutana naye nataka tumchinje kabisa.
Afadhali nimekukuta mwenzangu, wewe mke wa Jeje. Vipi?
Shangazi yako na anavyohangaika mitaani vile, hamuonei hata huruma eh? Eti ndugu yangu, maana jana nilikuwa kuchota maji bombani, nikakutana naye kule, kashika limfuko lake, yupo eti mnipishe nichote maji bombani. Ananiambia eti ni jaba, mfuko ni jaba. Vipi, umuonee huruma?
Namuonea huruma sana. Yaani mpaka muda mwingine mimi mwenyewe nashindwa kula.
Mume wangu, kabla hujaondoka, kuna kitu kinanichanganya sana. Nakiwaza sana mume wangu, siko poa.
Kitu gani hicho mke wangu ambacho kinakupa mawazo?
Mume wangu, najua Galo ni rafiki yako mkubwa tena sana.
Bila shaka hujakosea, yule ni rafiki yangu sana. Tumeanza wakati tunasoma chekechea.
Ni sawa, lakini jana wakati nimepumzika, kuna ndoto niliiota mume wangu. Haikuwa nzuri.
Ndoto?
Ndiyo mume wangu.
Kwa hiyo unamwogopa mume wako? Mtu mwanamke angekuwa ni mtoto wako yule, umebeba miezi 9 tumboni, unamwona anahangaika hivyo mitaani, ungejisikiaje? Dadangu, wewe ndio kumwogopa mume wako? Muonee huruma basi. Mkaka watu anazunguka mitaani, aibu tupu.
Nilikuwa naenda kufa. Nilikuwa naenda kuzulika. Alishika mdoli mweusi akiongea na maneno ya ajabu. Lakini wakati niko pale nilihisi yule kijana amekuja kuniokoa.
Rafiki yangu, basi naomba yaishe. Naomba nifike nyumbani.
Haya dada, utajua mwenyewe, lakini uwe na moyo wa huruma, lakini sio kwa roho hiyo. Kumuona shangazi yako anahangaika mtaani. Du, haya maisha. Mungu atusaidie.
Ololololo. Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Ali uso. Maumivu ya kijiji.
Ni kweli kabisa. Ile haikuwa ndoto. Ilikuwa ni kitu halisi kabisa.
Bwana mkubwa, wewe ni nani?
Sikiliza bwana Mng'ang'i ndo.
Na jina langu umelijuaje brother?
Nakujua vizuri kwa sababu jina lenu ni la asili. Toka enzi na enzi jina lenu linafahamika.
Nilikuwa nakutafuta sana. Na hapa umepajuaje?
Kilichonileta hapa ni kuhusiana na habari njema. Na huu ndio ule wakati ambao zile mbivu kwa watu waonevu wa hiki kijiji zinakwenda kuwa mbichi, na zile mbichi kwa watu wanyonge zinakwenda kuwa mbivu. Na habari njema niliyoileta hapa ni kuhusiana na mke wako. Mke wako anakwenda kuitwa mama.
Ololololo. Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Ali uso. Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Olololo. Kijiji. Maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu. Maumivu ya kijiji. Kijiji. Maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi. Ukamfanya mdogo wake msukure, Ili apate pesa dukani kwake. Nyambuku kamfanya mdogo wake msukule ili apate pesa. Yeah. Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu.